بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Sharh Shurutu Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha, na leo tunaangalia katika sharti ashir, shartu ashir, sharti ya 10 katika sharti za udhu ambao tulikuwa tunasoma. Tumeanza kusoma juzi sharti za udhu, shurutu udhu, sharti ya 10. Sasa sharti yake ni 10, na jana tulisoma 8 na 9, na leo tunasoma ya 10. Sharti ya 10 anasema dukhulu waqti, ni kuingia wakati wa sala, liman, kwa yule mtu, ala man, juu yule mtu ambaye hadathuhu daimun lifardhihi, hadathi yake ni yenye kudumu katika faradhi zake. Yani yeye anakuwa hakai na udhu, anatia udhu, anasali, kisha kusali kutoka pale hadathi inaendelea kutoka, kwa mfano salasul bauli na kama mfano watu kama hao. Sasa huyu yeye analazimisha kutia udhu kwake, sharti yake moja ya kutia udhu ni kuingia wakati mpaka ufika wakati wa sala, yeye pale anatakiwa atie udhu apate kusali, kwa sababu kama atatia udhu kabla wakati kuingia, ina maana ule udhu ule hatokaa nao yeye, utaondoka. Kwa hiyo sharti ya 10 dukhul waqti ala man hadathahu daimun li fardhihi. Hadathi yake yule mtu ambaye hadathi yake ni yenye kudumu kwa ajili ya faradhi yake. Wal maana, na maana yake anasema anna man kana bihi salasul baul, salasu baul, ambayo yule aliyokuwa ana salasu baul, yani mkojo wake unaendelea kutoka mara kwa mara, hawezi kujizuia manake. Au takhruju minhu rihu bistimrar, au anasema au takhruju minhu rihu bistimrar, alhamdulillah, au unatoka kwake udhu lakini kwa kuendelea kutoka upepo, anatoa upepo lakini wa kuendelea, istimrari, kwa kuendelea, maana hauji na ukakata. Wakadha almar'atu, na vile vile mwanamke almustahadha, mustahadha ambaye anatoka na damu sio ya hedhi, hedhi inamaliza lakini bado damu inaendelea kutoka ya maradhi, inaitwa istihadha, damu ya istihadha inaendelea kutoka ya maradhi inakuwa. Kwa hiyo yeye haizuiliki damu kwake yeye. Kwa hiyo watu kama hawa, fa inna haulai, anasema basi hakika watu hawa yatawadhauna inda dukhuli waqti, wanatia udhu, wanatawadha muda wa kuingia ule wakati wa sala. Wao watatawadha wakati wa kuingia ule wakati, likulli salati, wa kila sala mafurudha na faradhi. Yani yeye ukiingia wakati wa faradhi basi lazima atawadhe ndio akasali. Anasema falau tawadha ahaduhum lisalati dhuhur, lau angetawadha mmoja wao kwa sababu ya sala ya dhuhuri, baada dukhuli waktiha, baada ya kuingia wakati wa sala ya dhuhuri, wakati ya udhu pale, wasallaha, na akaisali sala hiyo, thumma dakhala alayhi waqtu al-asr, kisha ukaingia juu yake yeye wakati al-asr, fala yusalli al-asri biwudhu'i dhuhur, basi huyu yeye hatosali sala ya asiri kwa udhu wa dhuhuri, bal alayhi an yatawadhaa, basi isipokuwa juu yake yeye atawadhe baada dukhuli al-asri, baada ya kuingia wakati al-asri, li salati al-asri, kwa sababu ya sala al-asri. Yani atie udhu pale ukiingia tu wakati atie udhu kwa sababu ya kusali sala al-asri. Hawezi kusema mimi nilitawadha wakati wa dhuhuri na nilisali ya dhuhuri, kwa hiyo udhu wangu ule nitaendelea nao na sasa hivi nitasali sala al-asri kwa udhu ule. Hapana, yeye pale atatia udhu mwingine kwa sababu ya sala ya al-asri. Au mfano sasa bauli yule ambaye mwenye rihu istimrari wanatoa upepo unaendelea, au mwanamke mustihadha, mwenye istihadha, damu ya hedhi ambayo inaendelea maradhi, lakini sio ya hedhi moja kwa moja. Wayadullu lidhalika amruhu sallallahu alaihi wasallam, na inajulisha hayo amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam li Fatimati binti Abi Hubaish, Fatima mtoto wa babake Hubaishi. Wa kanat mustahadha, na alikuwa Fatima ni mwanamke mustahadha.
Alimwamrisha an tatawadhaa, atie udhu, likulli salatin, kwa kila sala anapotaka kuisali atie udhu. Kwa hiyo hii hadithi imechukuliwa kwamba watu namna hii ambao wana hadathi yenye kuendelea, lazima kila sala ikiingia yeye atie udhu ndiyo asali. Na hii ndio sharti ya 10 kwamba ni kuingia wakati wa sala kwa yule ambaye kuingia wakati wa sala kwa yule mtu ambaye hadathi yake daimun, inadumu mpaka katika faradhi yake. Yaani anadumu na hadathi mpaka ifika wakati wa kusali faradhi, pale inabidi ndo atie udhu tena aweze kusali sala ile iliyokuwepo pale wakati ule, kama ya dhuhuri au alasiri au magharibi au isha au salatu alfajr. Lazima ukifika ule wakati basi yeye atie udhu kwanza. Hii ndio hadithi, ndio sharti ya 10. Kwa hiyo huyu Li Fatima binti Abi Hubaysh, huyu alikuwa yeye mustahadha, alimwamrisha an tatawadha li kulli salah. Hii hadithi akhrajahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari katika rakamu 228 min hadithi Aisha radhiyallahu anha, kutoka katika hadithi ya mama Aisha, Allah mwiye radhi mama Aisha. Hii ndio sharti yetu ya 10, na sharti 10 tumemaliza sharti za udhu insha Allah taala. Tukitoka hapo tunamaliza mlango huu, tutakuja kusoma mlango unasema furudhu alwudhu, faradhi za udhu. Furudhu alwudhu tutakuja kusoma insha Allah taala baada ya darsa hii, kama kesho au siku nyingine yote, Allah akituwafikisha. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.